Kaka, unasema?
Hii ni hela. Unajua Tanzania shida ni moja, kwamba talents huwa mzifuatilii. Yaani ukifuatilia database waandishi wengi, kuuliza huyu nani huwezi kumjua. Huyu Huyu nikwambia nani huwezi kumjua.
Mimi hapa namjua. Mimi namjua.
Nasibu anaitwa nani huyu?
Huyu Mligo.
Anthony Mligo, midfielder mpira.
Midfielder mpira
Lakini pia ni center back, anatumia mguu wa kushoto bwana mdogo. A proper baller, complete package. Lakini nafikiri tatizo kubwa la hii nchi, hawa watoto hatuwapi kipaumbele. Nafikiri ni kosa la sisi waandishi kutowapa kipaumbele. Lakini hii nchi ni moja kati ya nchi ambazo zina uwezo mkubwa sana kwa vijana. Bwana mdogo anazima Geita pale kwa Dennis Kitambi. Jana hujamuona mechi ya Yanga? Ulimuona eh? A proper ball. Hasa mchezaji huwa haongei. Meneja yake kwa Almasi. Anaenda kwa meneja yako kule. Nenda kwa meneja anamkimbia mchezaji tena naye. Tuweze tu bwana.
Bwana, game ya Simba imetamatika. Tumeona Simba ikikusanya alama tatu. Juhudi za Clatous Chota Chama zikiendelea kuonekana ndani ya dakika 90.
Nakusubiri Mwibu.
Kwanza game umeitazamaje? Kwa sababu kabla game haijaisha nilikuwa napitia kwenye mitandao ya kijamii na kuona Simba unaikatia tamaa hivyo wakati mchezo unaendelea.
Ya, kuna nyakati unajua shida ni kwamba sasa hivi Simba haidominate mchezo lakini inamiliki nyakati. Nyakati kwa maana ya kwamba timu itashinda lakini kuna namna fulani ya impress kwenye kucheza. Nafikiri ni kwa sababu kubwa ni eneo haswa la ushambuliaji, tunakosa mtu ambaye anaweza akaconvert zile nafasi ambazo zinaweza zikatengenezwa. Timu ina proper midfielders wakina Clatous, proper midfielder wakina Saido, proper midfielders wakina Fabrice Ngoma, Bakar Sarr, lakini execution ya nafasi hizo ndio imekuwa tatizo kubwa sana kwa timu yetu, which ambapo nikawa nimetweet kwamba kama kuna hali fulani ya kukatisha tamaa. Kwa sababu gani? Kwa maana ya kwamba kuna moment ambazo kama hizi makosa dhidi ya Mashujaa huwezi kuyapata dhidi ya Al Ahly, huwezi kuyapata dhidi ya Mamelodi. Maana yake ni kwamba zinahitajika kutumika nafasi, of which ni kwamba timu yetu inahitaji reshuffle, Simba inahitaji reshuffle kubwa, ambapo nafikiri mwishoni mwa msimu technical report ambayo mwalimu ataiwasilisha inapaswa ichukuliwe kwa uzito na ifanyiwe kazi kwenye yale yote ambayo mwalimu amekuwa akiyahitaji. Tumekuwa na timu na wachezaji ambao wamedeliver kwa muda mrefu sana. Kuna wakati unahitaji kufanya rotation, lakini unamrotate nani? Nani anatoka, nani aingie, kwa quality gani, kwa uwezo gani? Haya ni maswali ambayo yanasalia. Timu ambayo ameondoka Jean Baleke, ameondoka Moses Phiri, timu ni kama ina balance yake imepotea kidogo, which ni striking force. Kwa hiyo mimi nafikiri next season kuwe na mipango sahihi, tuwe na wachezaji ambao wata last kwa msimu mzima, tuwe na kikosi ambacho hasa katika eneo la ushambuliaji. Nafikiri ndio maeneo ambayo nimekuwa nikiyazungumzia na naamini ikishafanyika mabadiliko eneo hilo basi inaweza ika make sense.
Simba hawakuwa compact sana kwenye eneo la midfield, hususan kipindi cha kwanza. Unafikiri Mashujaa waliiweza wapi Simba mpaka kuonekana eneo la katikati Simba kama wamepwaya hivi?
Kuna bwana mdogo Omari Abdallah wa Mashujaa, the best midfielder ambaye leo amecheza mpira mkubwa sana. Kwa midfield area ya Simba changamoto ni kwamba kuna wakati kwa tunatazama mechi pale, unamwona Fabrice yuko juu, unamwona Babacar Sarr yuko juu, tunakosa a typical defensive midfielder, kiungo ambaye kazi yake ni kufanya kazi ya ulinzi, kufanya scanning, ndio huyo ambaye amekuwa akikosekana. Ukimtazama Sarr na Fabrice wanafanya vitu vya kufanana, wote ni wazuri kwenye kupass, wazuri kwenye kuimove team, lakini nani ambaye yuko pase kwenye uwezo wa kukaba, kwamba kazi yake atakuwa ni kukaba na kuset tempo ya team kwa maana ya balance, bado ni kitu ambacho kinakosekana. Dhidi ya Prisons uliona ilikuwa shida hiyo hiyo, ikaja dhidi ya Coastal Union wakina Grayson Gwalala, Ibrahim Ajibu, Modzaka walirelax sana katika eneo la midfield. Hata leo pia ikawa hivyo, first half walikuwa wamedominate sana midfield.
Kilicho kuibeba timu ni transition, fast transition, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ukaamua mechi. Kwa hiyo midfield nafikiri kutokana na type moja inayokosekana, a proper holder ndo mtu ambaye anayekosekana.
Moja kati ya master ambayo ameitumia leo Benchika ni kumtoa Fred kumuingiza Onana, kitu ambacho kilikuwa kimeleta impact kubwa sana kule mbele. Magoli mawili ya haraka haraka yakapatikana. Kwako wewe substitution umeionaje?
Onana nafikiri kama game ijayo yuko fit, nilisha tweet sehemu kwamba anapaswa kuanza. A proper wing ambaye ana ubora mkubwa, amefanya maajabu dhidi ya Coastal, amefanya maajabu dhidi ya Al Ahly. Namuona leo tena amefanya vitu, amefanya timu move. Ni winga ambaye amekuwa na vitu tofauti. So to me nafikiri ni mchezaji ambaye anafaa kupata nafasi ndani ya kikosi, hasa kama yuko fit anapaswa kuanza kwenye first 11.
Bwana, shukrani.
Asante sana kaka.